Hii haina madhara. Basi kama tunavyoona mbele yetu ni msafara wa kiongozi. Kiongozi anakwenda mahali kuhutubia, na tutaangalia basi formation mbalimbali jinsi watakavyomlinda kiongozi huyu. Mtindo utakaotumika siku ya leo kitaalamu unaitwa Extended Diamond. Gari la mbele kabisa tukiacha sweepers ni gari ambalo wamepanda wale advanced team wakiongozwa na Inspector Mwajuma Mluki, na gari la pili ni la VIP na team leader yuko pamoja na VIP, naye ni VP Frida. Basi tuendelee kufuatilia. Gari ya mwisho kabisa ni gari ya spare, lakini pia ina askari kwa ajili ya support ya middle perimeter. Askari hawa wamepitia mafunzo maalumu, wana uwezo mkubwa wa kutumia silaha na pia wana uwezo mzuri wa kutumia mikono. Tuendelee kuangalia basi, timu inashuka na kama unavyoona wanajipanga katika formation tayari kabisa kwa ajili ya ulinzi wa viongozi. Basi kwa ajili mgeni rasmi aweze kuona vizuri, basi sweepers tafadhali vuta mbele kidogo, mgeni rasmi aweze kuona kinachoendelea. Basi tunaona advance ni lazima ahakikishe kwamba formation zimekaa vizuri, na ndio basi atamgongea team leader ili aweze kumruhusu VIP kutoka kwenda kuhutubia. Tunaona askari wako makini kabisa wakiimarisha ulinzi kila upande. Vijana hawa wako vizuri sana katika mapigano ya silaha na pia mapigano ya mikono. Tunaona VIP anakwenda kuhutubia na ulinzi umeimarishwa kila upande. Ghafla tunaona kuna gari inaingia ghafla na kupeleka mashambulizi kwa kiongozi. Wanamzuia kabisa VIP asiweze kupata madhara na wanapeleka moto kwa adui. Naam, wanamuokoa kiongozi haraka sana kwa uwepesi, na tunaona wameomba msaada wa gari maalum linaitwa QRF, Quick Response Team, kwa ajili ya kumsaidia kiongozi. Anaondolewa haraka kabla hajapata madhara, na vijana wanaendelea kupeleka mashambulizi kwa adui. Kama tunavyoona, amejeruhiwa mhalifu mmoja na mwingine anaendelea kupambana. Tuendelee kushuhudia vijana wako vizuri. Tunaona adui mwingine pia analazwa chini. Kama ilivyo ada, wawili wanakwenda kuhakikisha kama kweli hawa wamekwisha kufa au bado, lakini wengine wanakwenda kwenye gari lililokuja na hawa magaidi kuhakikisha kama kuna mtu yupo asiendelee kuleta madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona vijana hao wako makini kabisa, na baada ya kuhakikisha kwamba kuna mmoja tayari amekwisha kuwa feto, wanahangaika sasa na huyu ambaye ni mzima. Wanaendelea kulikagua gari kwa makini kabisa kuhakikisha kwamba hakuna kilichosalia. Kama kuna mtu kwenye gari akiwa hai, basi atatolewa na kukamatwa. Kama ni feto, basi huyo watakuja kushughulika nao wapelelezi na watu wa forensic. Gari, Mheshimiwa mgeni rasmi, gari unaloliona kitaalamu linaitwa QRF, yani Quick Response Force. Gari hili liko maalum kabisa, yakipotokea matatizo kama haya, basi wanakuja kutoa support kama ulivyoona Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Vijana wanaendelea na zoezi ya kukagua gari, lakini pia tuna wahalifu kushakamatwa kwenda kujibu mashtaka yake ni kwa nini wanafanya hili. Wakati huo huo kwenye gari, wale ambao walikuwepo kwenye gari basi wamekwisha kuwa feto kutokana na shambulizi lililotokea. QRF wanakwenda kuingia kwenye gari na kuondoka ili waache zoezi linalofuata kwa watu wa forensic na wapelelezi wengine kwa ajili ya kukusanya ushahidi kwenda mahakamani. QRF tunaona inaondoka na kinachobaki sasa ni watu wa upelelezi kuja kufuatilia tukio hili, kukusanya ushahidi kwa ajili ya kuwapeleka watuhumiwa mahakamani. Asante. Basi wakati QRF wanaondoka namna hiyo, wanakuja wapelelezi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za kukusanya ushahidi ili basi mtuhumiwa aliyekamatwa aweze kufuatiliwa na kupelekwa mahakamani. Watu wa forensic wanashuka na kama kawaida wanalizungushia eneo scene of crime management ili basi lisipate msukosuko na kuharibiwa ushahidi uliopatikana uweze kukusanywa kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Tunaona watu wa forensic haraka haraka kabisa wanazuia eneo lile ambalo yametokea tukio ili waweze kukusanya ushahidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uendelee kufuatilia kwa kifupi scene of crime management japo kwa dakika moja kabla timu haijaondoa mwili pamoja na ushahidi kwa ajili ya taratibu za kimahakama. Ni kawaida wakati wa kuatendi scene of crime kama hivi kuzungushia cordon tape ili basi eneo hili liendelee kuwa salama na ushahidi usivurugwe. Tunaona wanaendelea kuchukua picha na kuokota ushahidi wote unaopatikana katika eneo la tukio, na wakati huo kuchukua mwili ambao upo kwenye eneo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi. Basi vijana wa forensic tunaomba chap chap kidogo kwa ajili ya muda. Tumeshajua mnachokifanya. Tumalize mara moja hiyo tuweze kuendelea na ratiba. Zoezi la kukusanya ushahidi linaendelea, lakini pia uchunguzi wa mwili uliopatikana kwenye eneo la tukio utachukuliwa kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi wa kidaktari na mambo mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kawaida tukio linapotokea kama hivi, kwa haraka kabisa inabidi kiongozi aondolewe kwenye eneo la tukio ili aweze kuendelea kuwa salama, na baadaye timu mbalimbali zinakuja kwa ajili ya kuendelea na taratibu za kiuchunguzi ili baadaye wahalifu kama hawa wanapopelekwa mahakamani basi kuwe na ushahidi kamili wa kuweza kuwapata watuhumiwa hawa na hatia. Basi kwa zoezi hili la forensic kuendelea na scene of crime, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nitangaze kwamba huu ndio mwisho wa onesho letu, na naomba mwili huo uchukuliwe basi tuweze kuendelea na ratiba zingine. Asante afande.
Asante sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana askari hao wa kike wa polisi kwa onyesho zuri la umaonyesha umahiri mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba sasa nikaribishe kikundi cha judo kutoka jeshi letu la uhamiaji. Kwa dakika 3 wataonyesha nao onyesho lao kuonyesha jinsi vyombo hivi vinavyosimamia haki jinai vinavyoshirikiana nchini lakini kimataifa. Karibuni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hao wanaoingia ni askari wa kike kutoka Jeshi la Uhamiaji Tanzania, wakiwa sasa tayari kukuonyesha mchezo wa karate na kuonyesha mbinu mbalimbali za kukabiliana na wahamiaji haramu wanapotaka kuleta madhara na kutotii amri. Mrudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Yes. Hapo wanaonyesha combination number 1, kuataki kwa kutumia miguu pamoja na mikono. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo mikanda waliovaa inaonyesha level yao, na katika mchezo huu mikanda meupe ina maana kwamba wachezaji ndio wanaanza kucheza mchezo huu, ndio level ya chini kabisa ya mchezo huu. Hapo wanaonyesha kata kuonyesha kuweza kupambana na adui zaidi ya mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchezo huu ni mchezo unaofundisha na kuzingatia nidhamu kuliko mchezo wowote duniani. Hiyo ni kata Heian Godan. Pia wanaonyesha ni jinsi gani ya kupambana na adui zaidi ya mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchezo huu wa karate ni mchezo unaobadilisha viungo vya mwili kama miguu na mikono kuwa silaha nyepesi na yenye matumizi ya viwango tofauti kutegemea na aina ya adui au mhalifu anayetaka kuleta shida pasipo kutii amri. Na huu unapunguza zaidi kutumia nguvu zaidi kama vile silaha za moto kwa maadui au wahamiaji walioshindwa kutii amri. Hiyo inaitwa Heian Shodan, kata ya kwanza kabisa katika mchezo wetu wa karate. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sana niweze kuwapongeza sana uongozi mzima wa majeshi ya polisi kwa ushirikiano wanaotupa, na pia nipende kulipongeza chama cha karate cha Tanzania, Tanzania Sports Karate Federation, chini ya mwenyekiti wake Sensei Yahya Mgeni kwa kukuza na kusimamia michezo hii katika majeshi yetu ya ulinzi, yani JWTZ, Polisi Tanzania pamoja na jeshi la uhamiaji ambalo ndilo linaonyesha mchezo huu. Hao ni wanawake polisi wa kike. Hiyo ni combination kuonyesha jinsi gani pia anaweza akamwataki na kuweza kudefend kwa adui. Na kwa taarifa njema, Mheshimiwa mgeni rasmi, timu yetu ya taifa inayoundwa na askari polisi pamoja na wanajeshi JWTZ iliyopo nchini Kongo, DRC Kongo, leo wako Kongo Na wanahitimisha mashindano leo. Lakini kwa taarifa njema kabisa, hiyo ni timu inayoundwa wanaume na wanawake. Kwa taarifa njema na nzuri kwa nchi yetu, mpaka leo hii siku ambayo wanahitimisha mashindano haya wamenyakua medali 40. Medali 40
Makofi mengi sana kwa kunyakua medali 40.
ndizo watakazoleta katika nchi yetu. Hivyo tunashukuru sana uongozi wetu wa Karate Tanzania kwa kusimamia mchezo huu kwa maadili mema katika majeshi yetu ya Tanzania. Nashukuru sana sana.
Asante sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana sana.
Mawingu.